Taarifa nyingi zimeimbuka kuonyesha wanafunzi wa vyuo vikuu katika maeneo mbalimbali wakijitoa uhai katika hali zisizoeleweka. Hii inaonyesha kwamba huduma za ushauri hasa kuhusu masuala ya kisaikolojia zinahitajika sana vyuoni ili kukomesha mkondo wa visa vya kujitoa uhai au kutoana uhai miongoni mwa walimu. Kwa mujibu wake Moses aliye mshauri wa vijana, ukosefu wa fedha miongoni mwa wanafunzi hawa ndio chanzo kikubwa. Kisa na sababu, wengi hutoka katika familia zilizo na umaskini, hapa wengi kukosa hata mahitaji ya kimsingi.
And them having no financial source, it's too much pressure for them. That could again be another cause of depression going through that life. They are paying rent, they are buying food, they are having lots of other expenses that they can't explain to you, and if they tried to, you won't get it.
Baadhi ya wanafunzi huingia vyuoni na kuanza masomo ambayo hawayamudu. Hii husababishwa na wao kukosa kuchagua vyema au kupangwa kozi ambazo hawazimudu. Matokeo yake ni wengi kushindwa kuendeleza masomo hayo na kukata tamaa maishani kutokana na fedheha.
Damu itafanya kazi, dhambi itakusamehe. Tumpokea mgeni mwana wa Mungu Kristo.
Fedheha kutokana na mahusiano ya ngono inatajika kama sababu moja inayopelekea wanafunzi wengi hususan wa kike kuathirika na kupatwa na msukumo wa mawazo pale wanapokataa masharti ya wahadhiri wao na kukata mahusiano nao na kisha kuwafelisha katika mtihani na hivyo kuacha masomo. Ni siri iliyo wazi kwamba wahadhiri wengi huuza matokeo mema ya mtihani kwa kupokezana ngono na wanafunzi. Bila shaka elimu, hamasa na misaada mbalimbali inatakiwa kutolewa vyuoni ili kulinda kundi hili muhimu katika jamii.
The love triangle issues, I could say them, love, passion. It's a major cause of such happenings. People commit themselves very quickly without even much in thinking of. You meet someone today and in 2 weeks you calling them the love of my life. Such kind of a lie that we live in. So when you find them with another person, you feel like they are indulging into your personal space, and the only thing you can do is do the most dreaded thing, do away with someone. So I could say the mistake that most of us are doing is committing to things too quickly.
Wanasema japokuwa kila anayewasili chuoni hupewa elimu ya maisha, kujitambua na maadili kama mwongozo wa kufikia ndoto yake, wapo wanaoamua kuwa makusudi kugeuka. Kizungumkuti cha maisha ya wanafunzi vyuoni vikuu na ndoa za rejareja zinawapa wanafunzi uhuru uliopitiliza, huku baadhi wakifikia hata kujiingiza kwenye uhusiano wa kindoa pasi na wazazi kujua. Ni kwa sababu hiyo migogoro baina yao na hata wengine kupata ujauzito inabaki kuwa mambo ya kawaida katika maisha yao.
So I could say the mistake that most of us are doing is committing to things too quickly and lying to ourselves, not even falling too deeply, lying to ourselves that we are really in love, which is, I could say it's a lie. It happens, yeah, on occasions, but going to an extent of having to think of taking someone's life, leave alone taking it, that's a lie.
Brian Nzioki, makala ya elimu na Undugu